Mimi sio mzuri kwenye stand up comedy.
Mm.
Stand up comedy zamani ilikuwa unafika hatua mkitembea tu na cameraman anaweza akakuuliza, vipi hapo hii dimbwi ya mwezi kuigiza hapo? Mnajirusha kwenye dimbwi la maji nge. Alafu mtu akiangalia vipi haichekeshi hiyo. Tulikuwa hatuna story. Sisi tulikuwa tunafikia hatua kofia ukikuta kwenye jalala hivi. Yaani nguo ukikuta kwenye jalala namna hiyo ndio unaona ili dili yani imechanika.
Dili.
Hiyo ndo content hiyo.
Sisi tulikuwa tunavaa nguo ukipita nani ukifika sehemu yani unachukua tu nguo Mungu asitupitishe tena huko.
Twende nayo.
Mungu Baba, Mungu wangu.
Au ushatoka huko? Ushatoka.
Mja wako nakushukuru Baba we.
Ushavuka. Lakini Mboto, sasa hivi kuna stand up comedy hao ambao wanasimama wima, wachekeshaji wa wima. Watu wamekuwa kwenye industry ya kuchekesha muda mrefu sana. Tutegemee labda kukuona kwenye jukwaa lolote la kuchekesha wima? Na kwa nini hutaki?
Sitaki. Mwanzo wa ugomvi. Sitaki kwa sababu kizazi changu mimi kimeshapita. Mimi natakiwa niitwe kwenda kuongeza nguvu sehemu fulani. Sio mimi tena kufanya kazi ya aina hizo. Mimi ninatakiwa ni wasupport wadogo zangu. Mimi sio mzuri kwenye stand up comedy.
Mm.
Naweza nikakaa ukaona tunapiga story tunazungumza. Stand up comedy ina vitu ina watu wake.
Mm.
Ndio wale unaona kina Leonardo, kina nani, ndio wale yani ambao wanaenda ukiwaona wakikaa wakichekesha, wale wana script zao nao wanaandika hivyo.
Mm. Mm.
Mimi naandaliwa script ya aina yangu, mimi nawekewa kamera mbele nacheza hivyo.
Mm. Mm.
Wale wanaenda wanafanya hivyo. Mimi niitwe pana kihitajika, pana nguvu inahitajika, pana vurugu ziko sehemu fulani, tunahitaji field force unit. Mimi nitajitokeza kwa ajili ya kuongeza nguvu, lakini kazi iwe ya kwao.
Mm.
Nimeenda nafanya kazi namaliza naondoka.